Na mtazamaji, kwenye taarifa yetu kuu, familia ya wakili Kyalo Mbobu aliyeuawa kwa kupigwa risasi jana inawataka maafisa wa polisi wachukue hatua za haraka kumkamata aliyehusika na shambulizi hilo jijini Nairobi.
Akiongea katika sehemu Salama katika kaunti ndogo ya Kilome katika kaunti ya Makueni, mamaye marehemu wakili huyo Anne Mbelete anasema kwamba familia yake ina majonzi tele kufuatia mauaji ya mpendwa wao.
Idara ya upelelezi jijini Nairobi inakusanya ushahidi kuhusiana na mauaji hayo.
Joseph Wakhungu ana maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Wakili aliyeuawa kinyama na familia inayoomboleza. Kwa jamaa zake wanaoishi Salama katika kaunti ya Makueni, Kyalo Mbobu hakuwa tu wakili bali alikuwa ni nguzo thabiti, mwanamume aliyependa familia yake.
Na ni mzuri, anafanyia mambo mazuri kila mahali, na nimeomba serikali inisaidie kwa hii mambo.
Yetu ni kufanya appeal kwa serikali ichunguze maneno haya, kwa sababu tunahitajika kuwa katika nchi huru kama hii yetu. Tunahitajika kuwa hatuna woga wakati tunatembea, wakati tunaendesha magari yetu, wakati tuko kwa shughuli zetu za kila siku. Hatuhitajiki kuwa na woga, hatuhitajiki kuenda kila saa tukiangalia, tukitazama upande na upande, muuni anaweza tokea wapi.
Mauaji ya Kyalo Mbobu yamekashifiwa na wengi. Wenzake katika chama cha wanasheria nchini LSK wanapanga kuandamana mnamo Ijumaa ili kushinikiza serikali kuwapa ulinzi mawakili pamoja na kukamatwa na kushtakiwa kwa wauaji. Wakili Kyalo Mbobu mwenye umri wa miaka 58 alikuwa wakili wa mahakama kuu nchini akiwa na tajriba ya miaka 29 katika kesi za uhalifu. Kyalo alishughulikia kesi zilizohusisha watu mashuhuri na alikuwa wakili aliyejizoelea sifa katika ulimwengu wa sheria. Wenzake wakiongozwa na rais wa chama cha wanasheria nchini Faith Odhiambo wakivuta kumbukumbu kumhusu, walisema alikuwa ni wakili wa kiwango cha juu aliyehudumu kwa kujitolea pamoja na kuonesha ugwiji katika uwanda wa sheria. Idara ya uchunguzi wa kesi za jinai DCI imeahidi kuhakikisha kwamba inawatia mbaroni waliohusika na uhalifu huo. Huku wakitoa wito wa kuvuta subira, DCI imesema yeyote aliye na habari zinazoweza kusaidia katika uchunguzi afika katika kituo cha polisi kilicho karibu naye na kuandikisha taarifa. Mauaji yake Kyalo Mbobu yameibua mjadala kuhusu kuongezeka kwa uhalifu jijini Nairobi. Joseph Wakhungu, Darubini.